Hallelujah. Yes, hallelujah. Tunalibariki jina lako Bwana. Sante kwa wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako ambao uko katikati yetu. Sante kwa zawadi ya siku uliyotupa ili tukutane na wewe tena katika nyumba yako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wazo jema ambalo unamwazia kila aliyekanyaga nyua zako. Sante kwa sababu utakwenda kujifunua, wewe ni Mungu ujifichaye. Sante kwa sababu ya faraja ya Roho wako Mtakatifu ambayo Mungu hutufariji kila tunapokutana na wewe. Karibu shirikiane nasi. Ruhusu Roho wako Mtakatifu ajihudhurishe katikati yetu. Kutana na haja ya kila nafsi iliyojihudhurisha mbele zako, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Naomba ukae. Mungu abariki praise and worship kwa huduma nzuri. Tunaendelea na ujumbe wetu mzuri, maajabu yaliyomo ndani ya mwanadamu. Maajabu yaliyomo ndani ya mwanadamu. Kuna kitu kizuri sana ambacho Mungu anataka kutuongeza ufahamu ili tujitambue. Haki yoyote ambayo mwenye haki haijui, hiyo kwake huwa sio haki. Amen. Wakikutengea chakula mezani, halafu wasikwambie karibu, wakanyamaza, kama sio mlafi utakuwa unapita tu, kwa sababu hujui kama ni cha nani, ni cha kwako. Ukiambiwa karibu chakula, usisi unajua hiki ni kwa ajili yangu. Kwa hiyo usipoijua haki, haiwezi kuwa haki kwako, ingawa inaweza ikawepo, lakini usijue kama ni haki kwako. Kuna vitu ambavyo vimefichika ndani yetu kama wanadamu tulioumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mpango wa Mungu, lakini kwa sababu hatuvifahamu tunabaki hivyo vitu kama havikuwekwa kwa ajili yetu mpaka siku najua. Nimezungumza vitu vingi sana kupitia ujumbe huu. Leo nataka nizungumze silaha hatari za mwanadamu alizoumbwa nazo. Na Mungu ameniambia mwaka huu nimseme mwanadamu, nimseme mwanadamu kweli kweli. Yani nimfundishe mwanadamu huko nikiwafundisha wanadamu. Hello? Mungu anasema nimfundishe mwanadamu alafu niwafundishe wanadamu juu ya mwanadamu. Wapo wachache ambao wataelewa, halafu hawatabaki kuwa watu wa kawaida, lakini pia hawatabaki kama walivyo. Ufahamu unapoongezeka juu ya mambo ya Mungu huwa unabadilisha mitazamo, na mtazamo ukibadilika, mwelekeo huwa unabadilika. Kuna vitu lazima vitatokea kwa mtu ambaye ufahamu umebadilika. Mara nyingi vitu vinavyo, ngome kubwa, ukuta mkubwa unaozuia mambo makubwa yasifanyike kwa watu wa Mungu ni ufahamu kuwa mdogo. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Umekosa ufahamu, umekosa muujiza. Kwa sababu muujiza au matendo makuu ya Mungu yanaambatana na ufahamu. Mungu hawezi kufanya zaidi ya unavyofikiri. Ukomo wako wa kufikiri ndio utakuwa ukomo wako wa matukio ya nguvu za rohoni katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo ukuta sio neno la Mungu, ukuta sio maumbile ya mtu, ukuta sio hali ya maisha ya mtu. Ukuta mkubwa ni ufahamu wa mtu ulivyo.
Nikwambie, hata kama unataka kufanya biashara, huwezi kufanya biashara kubwa zaidi ya unavyofikiri. Biashara yako itagota kwenye uwezo wa akili yako. Kwa sababu biashara ni mchezo wa akili. Hello. Na Mungu ameniambia nicheze na akili yako. Ili kuibadilisha lazima niibadilishe kwa nguvu, utake usitake, lazima ibadilike. Na ikibadilika maisha yako lazima yatabadilika. Akili ikibadilika na nguvu za rohoni zitabadilika, utatoka nguvu kwenda nguvu zingine. Hauwezi kuwa na imani kubwa zaidi ya viwango vya akili yako ilivyo. Imani itakuwa kadri ya akili yako inavyokuwa katika kumfahamu Mungu. Haleluya. Tuko pamoja? Kumbukumbu ya Torati sura 4. Sikiliza. Wakati Mungu amewatoa Israeli, wakati Mungu amewatoa Israeli katika Misri, wakati wanasafiri wanakwenda Kanaani, ilikuwa ni safari ya imani, kwa sababu ilikuwa ni safari ambayo hawajui, na wakati mwingine wanakutana na nini huko mbele. Lakini sio tu kutokujua nini wanakutana nacho mbele, walikuwa hawajawahi kuona asali imejaa kwenye visima, vimejaa kwenye mito. Walikuwa wana mawazo kwamba nchi iliyojaa asali na maziwa, walifikiri watakuta maziwa yanatiririka kwenye mito. Kila mtu alikuwa na mawazo yake kwa kulingana na akili yake. Ndio maana walikuwa wakikwama, wanasema bora turudi Misri, kwa sababu hatujawahi kuona nchi iliyojaa maziwa na asali. Tunachojua, ukimtumikia Misri atakuachia ukoko wa ubwabwa. Lakini kwa habari ya nchi kujaa maziwa na asali hatujawahi kuona. Wengine waliwaza kwamba hiyo asali inaweza ikawa tu kwenye mapango ya miti inachuruzika tu. Hawakujua kama kuna mizinga unaweza kuweka kwenye, ukachonga mzinga ukaweka, ila ile nchi ina baraka kwa sababu nyuki ni wengi watakuja. Walijua wataikuta inatiririka. Wengine walifikiri labda maziwa hayahitaji kutoka kwenye chuchu za ng'ombe, walifikiri atakuwa kwenye mito, kila mtoto anakwenda na kibuyu chake anachota maziwa, alafu anakwenda nyumbani kwake anaweka mtindi anakula. Hawakujua kwamba hata ukiwa Israeli, hata ukiwa Kanaani, lazima ufuge, uwalishe ndio upate maziwa. Akili yao. Akawaambia hawa watu lazima niwape akili. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ya Torati, sikiliza mstari kuanzia ule wa 5 mpaka wa 7. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu kama ninavyowafundisha mimi hapa. Mimi sina kitu ambacho naweza nikakupa kama faida kubwa kwenye maisha yako zaidi ya neno la Mungu la kweli. Alafu sina pesa ambayo naweza nikakupa wewe zaidi ya pesa inayotokana na neno la Mungu. Sasa sikiliza, anasema angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru. Kumbe Mungu alimwamuru Musa, wafundisha ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Mnakwenda kumiliki nchi iliyojaa maziwa na asali. Anasema ili muweze kuimiliki lazima niwafundishe sheria na neno la Mungu. Mungu ameniamuru niwafundishe. So, kitakachokuwa kinakwenda kuwamilikisha ni ule ufahamu ambao mtakuwa mmeupata. Sikiliza kitu hiki. Anasema hivi ule mstari wa 6, zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Sasa sikiliza, kwa nini anawafundisha hekima ya neno la Mungu wapate akili ya kawaida ya kibinadamu? Ni kwa sababu akili yao ilikuwa imejaa utumwa, walikuwa ufahamu wao ulikuwa umekaa kwenye utumwa. Yamkini wengine walikuwa wanasubiri mpaka atumwe na mtu ndipo afanye kitu. Sasa wanakwenda mahali ambapo watatumia akili zao wenyewe bila mtu mwingine kuwasukuma. Kwa hiyo kuna watu watakaofanikiwa kwa sababu akili zao zitakuwa zinafanya kazi, na kuna watu wataferi kwa sababu akili yao imeganda. Kufanikiwa hakuhitaji nguvu sana 100%. Kufanikiwa kunahitaji akili sana 70%, alafu nguvu 30%. 100% ya mafanikio yako inategemea mgawanyo wa hizo asilimia katika makundi mawili. 70% ni akili, 30% nini? Nguvu. Kwa chenye nguvu kati ya 70% na 30%, chenye nguvu ni kipi ambacho kinaweza kuyakokota maisha yako kukuweka mahali? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Umewahi kukaa ukatulia ukajua akili yako inakusaidia asilimia ngapi za maisha yako? Unajua ni asilimia ngapi inakusaidia, akili yako inakusaidia kusukuma maisha yako, na asilimia ngapi unazitumia kwenye nguvu ili kutaka kumove kutoka maisha kwenda maisha mengine? Na unajua asilimia, ikiwa 70% unatumia nguvu, halafu 30% unatumia akili, utaferi. So kuna vitu utanyang'anywa ingawa ulitumia nguvu vikapatikana, lakini kwa sababu akili yako haiko sawasawa inavyotakiwa itumike, vitapita kwenye mikono yako badala ya kukaa kwenye mikono yako. So akili ni ulinzi, hekima ni ulinzi. Hello? Sikiliza, anasema hao watu watasema taifa hili ni taifa kubwa, ni watu wenye hekima na akili. Mstari wa 7 anasema kwa maana aliko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wenu alivyo kila tumuitapo. Sikiliza nikufundishe hiki kitu. Wakati Yesu anaondoka duniani, ameshamaliza kazi ya msalaba. Sikiliza katika Luka sura ya 20 na ngapi ile? 22, 24. Hebu ngoja nitafute hapa. Luka 24 mstari wa 45. Asema hivi. Ngoja nianze mstari wa 44. Sikiliza vizuri. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawafunulia akili zao waweze kuelewa na nini? Na maandiko. Na mkumbuka Danieli mtumishi wa Mungu akiwa kule Babeli. Biblia inasema Gabrieli alipokutana naye alimwambia hivi, nimetumwa kutoka mbinguni, unapendwa sana na Mungu, nimetumwa kutoka mbinguni ili nije nikupe nini? Akili. Usitafute mtu akupe fedha, tafuta mtu wa kukupa akili, wa kukupa elimu juu ya jambo fulani. Shangilie Bwana Yesu basi kama unaelewa ninachoongea. Kuna watu wanataka pesa, hawataki akili. Fedha yenyewe ina akili. Inaweza kucheza na akili yako kabisa. Sikiliza nikwambie, fedha ina akili, inaweza kuja kwenye mikono yako alafu inacheza na akili yako. Amen. Umeipata fedha ambayo unaweza kununua kiwanja, wewe umepanga nyumba, alafu akili yako inasema nunua gari. Kwa hiyo mnapigana chenga akili ya fedha na akili ya nini? Ya kwako. Haleluya.
Nataka sasa nizungumze silaha hatari za mwanadamu alizoumbwa nazo. Aliumbwa na silaha ndani yake. Na ninaposema silaha hatari za mwanadamu alizoumbwa nazo, sina maana kwamba viumbe vingine havina. Sikia, kila kiumbe alichokiumba Mungu ambacho kinaishi hapa duniani na viumbe vinavyoishi mbinguni, kila kiumbe alikiumba kikiwa na silaha ndani yake ili kujilinda, lakini pia ili kufanikisha maisha yaende. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kila kiumbe alichoumba Mungu ambacho kinaishi chenye uhai kina silaha. Mungu aliumba kikiwa na silaha ndani yake. Lakini tunapozungumza viumbe, kwa mfano nitoe mfano, viumbe wana meno, wengine hawana mikono, wana vimguu lakini wana meno, wengine wana mapembe, usifikiri urembo. Wengine wana makucha marefu. Wale wenye kucha za urembo tu ni kama wale nyani na wengine wengine wanaofanana, lakini wengi, walio wengi kucha zao ni nini? Ni silaha. Halo? Wengine wana kwato badala ya kuwa na nyayo kama za kwetu, ni silaha. Wenye kwato wote huwa wanapiga mateke, lakini pia wanaweza kutumia kama silaha. Ingawa unaweza kuona ni kama tu mguu, lakini pia wao hawakupewa kuvaa viatu kulinda na miba, wakawekewa kwato ngumu ili mwiba ukija usiingie. Ni silaha ya kumlinda awe salama, na anakopita wewe huwezi kupita, lazima uwe na viatu. Yeye hategemei viatu, ana silaha ya kumlinda moja kwa moja. Halo? Na Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengine wana makucha, wengine wana mapembe, wengine wana kwato, lakini wengine wana manyoya kama silaha. Wengine waliumbwa na mishale kwenye mwili yao kama nungunungu. Halo? Wengine wameumbwa wana mate yakikutemea, wengine wanatumia vitu vingi tu. Nikapata hadithi moja ya kiboko. Sema kiboko ukipanda kwenye mti, yeye anachofanya anakojolea mkojo kwenye mkia, alafu anafanya nini? Anazungusha, alafu anakurushia. Ikikupata utashuka mwenyewe. Labda utafute nguo ujifunge, kwa sababu kujikuna kwenye utajikuna, utakuta umedondoka. Silaha. Kila kiumbe Mungu amekitengenezea nini? Silaha. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na viumbe wengine kuwa na silaha, lakini silaha, tunaposema silaha za mwanadamu ni hatari kuliko silaha za viumbe wengine wote, kwa sababu silaha alizopewa mwanadamu, alizoumbwa nazo maalum kama kiumbe maalum, nataka nikwambie ni silaha ambazo zinafanya kazi kwa namna ya mwilini na namna ya rohoni. Kwa namna ya rohoni. Hello? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mwanadamu kama akiwa rohoni, unaweza kushangaa unapigana vita vya rohoni na unapigana. Mwanadamu ndio kiumbe pekee ambaye huwa anatoka kwenye mwili, anauacha mwili, alafu nafsi yake ikaenda mahali. Kamuulize Elisha na Gehazi. Wakati Naamani yule jemedari mwenye ukoma, Biblia inasema kwamba Gehazi alikwenda kumfuatilia yule Naamani, akachukua zawadi. Anafika tu mbele ya Elisha, Elisha anamwambia unatoka wapi?
Nilikuwa hapa hapa tu, nilienda uwani. Akamwambia, sikia, yule mtu alipokuwa anageuka na kupa ile sadaka, mimi nilikuwa pamoja na. Sikia, anamwambia ukoma wa Naamani ukuandame wewe na uzao wako milele. Biblia inasema akatoka pale akiwa mweupe, ameshakuwa na ukoma tayari. Sikiliza vizuri, mwanadamu ni kiumbe hatari kuliko viumbe wengine wote akijitambua. Sinaongea na mwanadamu hapa, basi nitumie lugha hii, ukijitambua. Sasa unashangaa ilikuwaje kwamba alikuwa pamoja na mimi na ameniambia kabisa kwamba alipogeuka akakabidhi, unachukua, na mimi nilikuwa pamoja na wewe, nilienda pamoja na wewe, uliendaje pamoja na mimi? Mwanadamu anaweza kutoka kwenye mwili huu akasafiri pasipo mwili. Ndio maana Ayubu anasema pasipo mwili huu nitamuona Bwana. Mwanadamu hategemei mwili peke yake, nafsi yake pia inaweza ikajitegemea kufanya kazi ambazo mwili hauwezi kushiriki. Wewe si wa kawaida. Umekuwa wa kawaida kwa sababu uwezo wa kufikiri na kuamini ni vitu viwili ambavyo vinasigana. Kwa sababu hiyo basi hauwezi kufanya yale ambayo mwanadamu alipangiwa kuyafanya wakati Mungu ana mpango wa kumuumba mwanadamu. Lo, ufahamu wa mwanadamu unaweza kumfanya akaishi tu kama mwanadamu duniani na akaondoka bila kuonyesha matendo makuu ya uungu ulioko ndani mwake. Lakini ufahamu wa huyu mwanadamu pia ukihuishwa, ukawekwa vizuri, anaweza kufanya mambo makubwa ambayo si ya kawaida, si ya kibinadamu, si ya kawaida katika maumbile ya kawaida. Kwa sababu nafsi yake inaweza katoka kwenye mwili, ikabakiza mwili hapa, yenyewe ikaondoka. Hapo sasa unajua, ngoja nikwambie kitu. Wengi wamepambana na nguvu za giza za kichawi, wakaanza kushangaa, anasema unajua eti ilikuwa anatoka alafu anarudi usiku, nasikia anaporudi tunamuona, lakini usiku anakuwa amelala pale. Yeye hatoki, kama mwili hatoki, anachotoka ni roho yake na nafsi yake, anatoka na uacha mwili. Akiamua, akimaliza kazi zake anarudi, anakuja kuingia kwenye mwili, kwa sababu mtu si mwili. Mtu aliukuwa ni kitu kingine na mwili ni kitu kingine. Ni vitu ambavyo Mungu alivipatanisha viishi pamoja, lakini kuna wakati vinaweza vikaachana, kila kitu kikaishi, kila kiumbe kikaishi peke yake na kikafanya kazi. Huyo ndio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nianze kuzungumza silaha mojawapo tu kwa leo, kama nitaweza kugusa na zingine zingine, lakini ngoja nizungumze, nijikite kwenye silaha moja. Na silaha hii inaitwa kinywa au ulimi. Basi ulimi, ulimi ambao uko ndani ya kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinywa cha mwanadamu ni moja ya silaha ambazo viumbe vingine hawana. Na kinywa ni nguvu ambayo inaweza kufanya mambo makubwa kuliko nguvu zingine za kawaida za mwilini, za kubeba zege na kubeba vitu vizito. Kinywa, mdomo ambao ndani yake kuna ulimi. Hello? Kinywa cha mwanadamu kina nguvu ya kutoa sumu, ni silaha. Sasa unajua Hao wanyama wengine kama nyoka kama nini wanaweza kutoa mate. Lakini sikiliza, mwanadamu yeye hatoi mate tu peke yake, pamoja na mate yake na yenyewe ni silaha. Usije ukashangaa kule kijijini unataka kwenda mjini, mzee anasema kwamba lete kiganja chako, alafu anakutemea mate. Maana yake anakukabidhi silaha ambayo utaenda nayo huko unakokwenda ikusaidie. Alafu wewe hujui, ni mambo ya rohoni. Sasa ingawa kwenye hilo eneo unapokea nguvu ya kiroho nyingine, nguvu ya pepo, haupokei nguvu ya roho wa Mungu, lakini inabaki kuwa ni silaha, kwa sababu ulimwengu wa roho unatawaliwa na falme mbili tu, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Sikiliza, hawa wote, ufalme wa giza na ufalme wa Mungu, vinategemea nini? Kinywa cha mwanadamu ili kufanya kazi. Ingawa nakupa vitu vizito, lakini vitakusaidia. Nataka ujue una nini wewe ndani yako, una nini? Kwa nini unafikiri wewe ni mwanadamu wa kawaida wa kuja uishi baada ya kumaliza miaka 70 unaondoka, alafu hujafanya kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia? Tunaishi kwa kusudi. Kwa nini uishi kiumbe hatari, lakini uishi kama kiumbe duni duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya kinywa cha mwanadamu kuna moto, kuna upanga, kuna mshale, vyote viko kwenye kinywa. Nirudie. Ndani ya mwanadamu nimesema kuna sumu kwenye kinywa chake. Kinywa hutoa sumu, kinaweza kutoa moto, kinaweza kikafanyika upanga, kinaweza kikafanyika mshale na kadhalika na kadhalika. Vyote viko kwenye kinywa cha mwanadamu. Hafanani ulimi wetu na meno yetu yanaweza yakawa yanatumia kama chakula, kama wanyama wengine wanakula na kunywa, lakini kuna kazi zaidi ya kula na kunywa. Wanyama wanakinywa kwa ajili ya kula na kunywa, wakati mwingine basi kulia kwa ajili ya kuomba msaada au kulia kwa ajili ya mawasiliano kama wamepotezana, lakini kinywa cha mwanadamu kina kazi zaidi ya hizo. Zaburi sura ya 57 mstari mmoja tu wa 4. Tasoma na ile Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Nataka niende haraka kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura ya 57 mstari wa 4. Sikiliza huyu mwandishi wa Zaburi anachokisema hapa. Anasema hivi: nafsi yangu i kati ya simba, nitastarehe kati yao waliowaka moto. Hao simba na waliowaka moto ni watu gani? Ngoja tuangalie. Ni wanyama gani hao? Anasema wanadamu meno yao ni mikuki na mishale, na ndimi zao ni upanga mkali. Hao ni watu gani? Wanadamu. Sasa anasema huyu amekaa katikati ya wanadamu wenzake, lakini anawaona nafsi yake kama iko kati ya simba. Lakini anasema kwa sababu alikuwa ana imani, anasema nitastarehe, manake hataogopa hata kama watu wanawaka moto. Lakini anasema, anakuja kutafsiri hao simba ni watu gani? Anasema ni wanadamu. Ndio maana Biblia inarahisisha, inasema kwamba wenye haki ni majasiri kama nini? Kama simba. Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda. Glory to God. Kwa nini? Sio simba kwenye muonekano wa sura, no. Simba kwenye muonekano wa nguvu ya ndani ya rohoni.
Na hii ina operate kupitia kinywa. Wakorinto ya pili sura ya 4 mstari wa 13 anasema kuna neno la imani ambalo liko katikati yetu, ambalo lenyewe ndilo ambalo linaendesha maisha yetu. Anasema tunaamini halafu tunanena. Maana yake tunaamini halafu tunasema. Mstari wa 13 wa Korinto anasemaje? Anasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Yaani sikiliza, mambo yote ya imani yanategemea unasema nini. Ili ulimwengu wa roho ufanye kazi, unategemea unachosema kwa imani. Huyo ni mwanadamu. Anasema tunaamini halafu tunanena, kwa sababu ndani yetu kuna roho ile ile ya imani ambayo ndani yake ilikuwemo kwa mitume na manabii. Ndani yake ilikuwemo wakati ule akina Daudi, akina Isaka, akina Ibrahimu, ambayo ilikuwepo kwa Yesu Kristo aliyekuja duniani. Anasema tuna roho ile, lakini tunalo na neno. Hatuishii kuamini bali tunanena. Sikiliza nikwambie, watu wote waliopigana vita vya kiroho wakashinda walisema. Sikiliza, fuatilia na mimi nitakufundisha taratibu. Watu wote waliofanya mambo makubwa yakatokea, kuanzia wale manabii mpaka akaja Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wakaja mitume akiwemo akina Paulo na akina Petro. Biblia inasema walifanya mambo makubwa kwa mikono ya mitume, lakini sikiliza, yalifanyika hayo kwa kusema. Walisema. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Elia anamkimbia Yezebeli mpaka kwenda kuishi kwenye pango, si kwamba hakuwa na nguvu ndani yake, ni kwa sababu yeye alikuwa hajasema. Lakini alipoamua kujitokeza mbele ya mfalme, alikuwa ameshajitune, amejipanga, ameamua moyoni mwake kwamba nitaonana na mfalme alafu nitasema. Akasema, sikia, hakutakuwa na mvua kwenye kipindi hiki chote mpaka kwa neno langu. Hilo neno linabadilisha mtu kutoka kwenye kuishi kwenye mapango na kumleta hadharani mbele ya mfalme, kwa sababu analo neno ambalo lina nguvu ya kubadilisha mioyo ya watu wote ambao walikuwa na hofu na waliokuwa wamekata tamaa na waliokuwa wanakimbia. Na Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa roho hufanya kazi kwa kanuni, na kanuni ya kwanza ni kuamini, halafu kanuni ya pili ni kusema. Kusema huwa kunafanya vilivyokuwa ndani ya mtu vitoke nje au vifanye kazi. Kinywa cha mwanadamu ni moja ya silaha hatari. Yakobo anasema ni moto. Kwa huo huo tunabariki, kwa huo huo tunalaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua sura ya 10, napenda tuangalie ya maandiko hapa. Joshua sura ya 10, some mistari michache kuanzia ule wa 11. Kati Joshua anapigana vita na Wafilisti. Mstari wa 11 anasema hivi: kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hawa Wafilisti hao, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horon, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka, nao wakafa Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Ndipo Joshua kanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mbele ya macho ya Israeli, akasema hivi: wewe jua, simama kimya juu ya Gibeon, na wewe mwezi, simama katika bonde la Ayaloni. Kumbuka hivi vitu ni viumbe Mungu ameviumba. Sikiliza, Mungu ameviumba. Jua liko kuu juu, mwezi uko kule juu, wala haviishi na wanadamu, lakini viko umbali mkubwa sana toka dunia na kule vinakoning'inia kule. Lo? Lakini sikiliza nikwambie, hivi viumbe hivi ambavyo viko mbinguni, viko juu kwenye anga kule juu, vinaisikia sauti ya mtu kutoka duniani. Ninaona hata hamuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi ule kule juu. Sasa usije ukafikiri na wewe utasema sasa hivi mwezi na wewe simama ili ufanye nini? Kwa hiyo ina maana kwamba utakuwa ni mwezi tu wa kusimamisha tu, kila mtu atakayeinuka duniani na usimamisha na jua na hapana. Kila kitu kina wakati na kwa sababu. Yako mazingira ya kwako mwenyewe unayopambana nayo yanakusubiri yasikie unachokisema juu ya hayo mazingira. Mazingira yako hayana uhusiano na mwezi na jua, havina uhusiano. Lakini kuna mambo ambayo yenyewe yamekaa kama ukuta mbele yako, ambayo yanasubiri yasikie unasema nini kwa imani. Silaha unayo ya kubadilisha hayo mambo ambayo kwako ni mlima, kwako ni kikwazo, yanasubiri unaamini sawa, unasema nini? Unasubiri tukusemee, si ndio? Mimi najua mchungaji hajaweka mkono hata kichwani toka nimeingia hapo kwenye kanisa hili. Hajawahi kuniwekea mkono kabisa. Wa nini nikuwekee? Ngoja nikwambie. Kuna vitu viko ndani yako vinakusubiri wewe uwe tayari kuvitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata mimi nikikuwekea mkono siwezi kukuazima uende nao nyumbani. Nikitaweka nitautoa, nitaenda nao nyumbani kwako. Lakini kuna vitu ambavyo viko ndani yako hakuna anaweza kuvitoa. Ni kwa ajili yako tu vikusaidie kutoka mahali kwenda mahali pengine, kubadilisha mazingira ya maisha yako, kumove maisha kutoka maisha kwenda maisha mengine, kutoka kwenye hali fulani na kuendea kwenye hali ambayo ndani yako unaamini itakuwa. Wala havitoki mbinguni. Mungu alikuumba navyo, viko ndani yako, viko ndani yako toka ukiwa tumboni kwa mama yako. Mungu alikuwekea tayari, viko ndani, viko tu, wala haulipii pesa. Sikiliza, unauziwa vitu ambavyo unavyo, ila kwa sababu huvijui kwamba unavyo, unakwenda kwa watu wengine ambao wanavyo kama wewe. Elia alikuwa mwanadamu kama wewe, akasimamisha mvua miaka 3.5 haikunyesha kwa neno lake mwenyewe. Sikilia, viko ndani yako mwenyewe, lakini unaweza ukatoa hela, sasa hujui. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie haya maandiko. Anasema hivi: ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha kujipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Haikuwepo siku nyingine mfano wa siku hiyo, na haitakuwepo, kwa sababu hakuna sababu ya kusimamisha tena jua.
Nasema haikuwepo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baadaye, yani ambazo tunaziendea sasa, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Mungu alisikia sauti ya mwanadamu akasimamisha jua. Mwanadamu alisema, Mungu akasikia, jua likasikia, likasimama. Mwanadamu jamani, sio malaika, mwanadamu. Mfalme wa Pili sura ya kwanza mstari ule wa 9 mpaka 12. Biblia inasema hivi: ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Wakamwendea, na tazama ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Mtu kasema, hello, mtu amefanyaje? Kinywa, nguvu ya kinywa ni silaha ya mwanadamu ya kubadilisha mazingira, silaha ya mwanadamu ya kupigana vita na kupata ushindi, silaha ya mwanadamu ambaye inaweza ikamlinda mahali ambapo hawezi kupata msaada wa mwanadamu mwingine au kiumbe kingine. Umesema mimi ni mtu wa Mungu, mfalme akasema nishuke pamoja na wewe niende ikulu. Sikia, kama ni mimi ni mtumishi wa Mungu, basi moto utoke mbinguni ushuke ukuteketeze wewe na 50 wako. Si mmetumwa kuja kunikamata? Moto ushuke wateketeze wewe na 50 wako. Biblia inasema moto ukashuka. Kiberiti kiko wapi? Kiko kwenye ulimi. Ulimi wa mwanadamu ni kiberiti, kinaweza kuwasha moto ukawaka. Ni wewe hapo. Hello. Akaja mwingine pia tena na yeye akatuma mwingine. Hawakuwa wanaelewa vizuri. Sikiliza nikwambie, akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Akaja yeye mkali. Sio, akaja yeye mkali. Mfalme akasema shuka nini? Upesi. Maana na mamlaka, mimi ni askari. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka yule aliyeshindana na Elisha anasema kesho wakati kama huu chakula kitakuwa tele katika kambi. Anasema hata kama mbingu zingefunguka madirisha yote wao, hiyo kitu haiwezekani. Akasema sikia, utaona lakini wewe hautafanya nini? Hautakula. Niliwafundisha siku za nyuma huko. Sema utaona lakini hautafanya nini? Hautakula. Na Mungu alivyomchonganisha wakati chakula kimepatikana, mfalme akasema sasa wewe, eti ameacha migambo wote wasisimamie. Akasema eti wewe kabisa mkuu wa majeshi, wewe ndo kasimamie kugawa chakula. Ilikuwa ni mtego, maana mtu kasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu kasimama kwa imani anayejitambua, ameongea jambo, lazima itengenezwe connection mpaka hilo goli lifanye nini? Lifungwe. Hello? Anasema sasa wewe mkuu wa majeshi ndio ukasimamie kugawa chakula. Mimi nikasimamia kugawa chakula. Na yeye hakukumbuka, angeweka tu hata mgambo kwamba sasa jamani wewe na wewe na wewe mkafanya nini mkasimamia. Yeye mwenyewe ndo akasimama pale mlangoni. Wewe usipite, ngoja mwenzako achukue. Biblia inasema wakasema mbona anatuchelewesha? Tuna njaa siku zote hizi, yeye anatujia sukuma sukuma kanyaga. Unajua amenikanyaga, yeye amekufa. Sawa sawa na neno la mtumishi wa Mungu alilosema, utaona lakini hautakula. Kwa nini hautakula? Kwa sababu yuko mtu anayejitambua amesema utaona hautakula, hata ulazimishe kula hautakula, ila utaona. Umeruhusiwa kuona, haujaruhusiwa kula. Mtu kasema. Lakini huyo mtu yuko wapi? Yuko mbinguni? Eh? Nataka unijibu vizuri hapa, nataka kumaliza somo langu sasa hivi. Huyo mtu yuko wapi? Eh?
Yuko wapi? Duniani wapi? Sema mimi hapa Bwana. Mbona kwani useme tu rahisi tu? Ngoja nikupe kitu cha mwisho hapa. Marko sura 11. Mwanadamu. Tuanze mstari wa 11, sorry, mstari wa 11 mpaka ule wa 24. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu. Nao walipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Alilisema hili neno waziwazi, wanafunzi wake wakasikia. Andika mstari wa 11 mpaka 24. Na Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema wanafunzi wake wakasikia. Mstari wa 15. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa. Wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Basi ninyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimuogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na ilipokuwa jioni, alitoka mjini. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Sikia? Biblia inasema aliposema yale maneno wanafunzi wake walisikia. Sasa wamefanya huduma, wamefukuza watu wasifanye biashara ya njiwa kwenye hekalu. Sasa asubuhi wametoka, wanakwenda kwenye huduma, wanarudi, wakapita njia ile ile. Biblia inasema walipofika mahali pale wakauona ule mtini kuanzia kwenye shina umenyauka mpaka juu. Jana tu alisema, alafu leo usiku imefanyika hicho kitu. Asubuhi ule mtini umekauka. Biblia inasema Petro mtunza kumbukumbu akakumbuka. Yeye alikuwa makini na kila anachokiongea Bwana Yesu. Wako watu makini wanadaka vitu, na hivi vitu lazima vitawazalia matunda. Wapo watu ukitoka kwenye ibada hivi wanaviacha hapa hapa. Petro hakuwa hivyo, akatunza. Anasema, Bwana, ule mtini ulio ulani umenyauka, haujakatwa, haujaunguzwa, haujapigwa kiberiti, yani alisema kuanzia leo hakuna mtu atakayekula tini kutoka kwako. Anasema na mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unajua wale watu wa nguvu za giza wanaweza kusemea mboga mboga zako na mchicha chicha wako ukajikuta umenyauka? Kwa sababu wao wanatambua nguvu iliyoko ndani ya kinywa cha mwanadamu. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, nitakuja nikufundishe na silaha zingine ambazo ziko ndani yetu za hatari sana. Nitakuja nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote Atakaye uambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa ya. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Anasema yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe, akiamini, anasema hayo mambo yatakuwa yametukia, kwa sababu kwenye kinywa cha mwanadamu kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Lakini unasema ukiwa kwenye hali gani? Unasema ukiwa umeweka msingi wa imani yako kwenye eneo gani? Hali yako ya kiroho ikoje? Kama unapigana chenga na Mungu, usitegemee. Wewe ni mjanja mjanja kwa Mungu, mjanja mjanja. Mungu ni mjanja, ana akili. Amekupa kinywa na ameweka nguvu, lakini anaweza asiruhusu ifanye kazi kwa sababu ya hali yako wewe ulivyo. Lo, Matendo 13:6-11. Biblia inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Nitakuja nizungumze nayo habari ya macho leo, sitaigusa hii, lakini wiki ijayo usikose. Nataka kuja kuzungumza juu ya macho. Nataka nije nizungumze juu ya kuona. Macho. Wewe unafikiri ni ya kuonea tu. Wewe. Nitakuja nikufundishe. Leo sitaongea kwa sababu muda hautatosha. Na nimemaliza hivi. Lakini nataka nikwambie hivi. Biblia inasema kitu cha kwanza alimkazia macho. Sasa habari ya macho tutakuja tuongee wiki ijayo. Lakini kitu cha kwanza kabla hajasema alimkazia nini? Alimkazia macho. Nitakuja nikufundishe kwa nini ameanza kukazia macho asianze kusema. Hilo unaweza kutamani leo lakini silitoi. Ukiwa kwenye YouTube fuatilia na wiki ijayo. Kama unakuja ibadani njoo na Jumapili uone kwa nini asitamke kwanza, naanza kukaza macho. Kwenye macho kuna nini? Nitakuja nikwambie siri ya macho. Siri ya macho ya mwanadamu nitakuja nikwambie. Haleluya. Hey, sikia, anasema kamkazia macho. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyooka. Basi angalia, mkono wa Bwana huu juu yako, naona na utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Akawa anatafuta mtu wa kumshika mkono, lakini kuna mtu kaongea, kasema hutaliona jua kwa muda. Yasema kiwi kikamwangukia. Lile neno limetembea na kiwi, giza likamwingia. Mtu kasema, mtu anaweza kusema hautasoma, kama unashindana na mimi hautasoma, hutafaulu, hutafanikiwa. Mtu anaweza kukuambia sikia, hauolewi wewe, alafu ukanyamaza ukafikiri ni kitu cha kawaida. Kakuunguza, kakuunguza. Hasa usicheze na vinywa vya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Ufunuo, wakati ule wa mpinga Kristo, miaka inayokuja kwenye vizazi ambavyo vitakuwepo hapa duniani, Biblia inasema watatokea manabii wawili Ambao watakuwa wamebeba roho ya Musa na Elia. Anasema watakapokuja kutakuwa na vita ya mpinga Kristo. Anasema kwa vinywa vyao wataachilia mapigo. Hebu tuione hiyo hapa kwenye Ufunuo 11:3-6. Sikiliza hapo. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1100 na 260, hali wamevikwa magunia. Watakuwa kwenye maombi na huzuni kwa sababu ya dhiki ya wakati wa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema hao ndio wale mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Ngoja kitakachotokea wakati huo. Asema na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao, na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Maana yake watakuwa na moto unatoka kwenye vinywa vyao. Kinywa cha mwanadamu, ingawa unaona mate, lakini kinywa cha mwanadamu kuna moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Yaani unaweza ukapigana na maadui kwa kila pigo unalolitaka, lakini kwa kutumia sio mshale wa kuvuta, ni mshale na upanga wa nini? Wa kinywa chako. Hapo unabidi usiwe ovyo ovyo. Inategemea kinywa chako na kitumiaje. Ukitumia kinywa kwenye umbea tu, usifikiri utafanya muujiza kwa kinywa cha umbea. Mungu hakuumba kinywa cha umbea. Mlopokaji lopokaji, kusema sema tu watu, ala hujitambui, uongea ongea tu watu, unamwona yule, si unamwona, ikusaidie nini? Mdomo wako Mungu alikuumba maalum kwa ajili ya kufanya mambo makubwa, sio hayo ya kitoto hayo. Kwa sababu kinywa chako kinaweza kutumika upande wa shetani kikaleta athari juu ya maisha ya watu, kinaweza kutumika upande wa Mungu kikaleta matokeo mazuri, watu wakamfurahia Mungu, lakini pia kikaboresha maisha yako. Inategemea. Lakini ni silaha ambayo umepewa na Mungu, iko ndani yako. Lakini kutokujijua, mdomo wako unaweza kutumika kulia tu wewe, unajua angalia nakupitia mimi, unalia. Unaweza pia mdomo wako kawa kazi yake ndio hiyo, lakini Mungu hakuumba kwa ajili ya hiyo. Ingawa unaweza kula chakula ukameza, unaweza ukalia ukatoa machozi sawa, lakini Mungu hakuumba kwa ajili ya hiyo. Mungu ameweka mambo makubwa kinywani mwako, yanaweza yakatokea yakaumbwa na ukayaishi. Kuna mambo ya ajabu ya kutisha ndani ya mwanadamu. Kuna maajabu ndani ya mwanadamu. Katika ulimi kuna mambo manne. Nimalizie haya nisije nikaongea tena Jumapili. Kuna mambo manne yako ndani ya kinywa cha mwanadamu. Jambo la kwanza, kuna baraka. Na ndani ya baraka kuna uzima. Ndani ya kinywa cha mtu. Lakini ndani ya hicho kinywa kuna laana na kuna mauti. Baraka na uzima vimefungamanishwa na ufalme wa Mungu. Laana na mauti vyenyewe vinafanya kazi kwenye giza, katika ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani ya kinywa cha mwanadamu kuna nguvu ya kutangua kile ambacho kinatumika upande wa nguvu za giza kupitia kinywa. Kinywa cha mwenye haki kinaweza kutangua kile ambacho kinywa cha waovu kinatenda kazi. Kinaweza kutangua kinyume na kile ambacho vinywa vya waovu vinatamka. Wanaweza kutamka utakufa, ukatamka sitakufa bali nitaishi. Anaweza kutamka kwamba hutaolewa, ukasema nitaolewa na mume wangu yupo, kwa sababu niliumbwa maalum kwa ajili ya kuolewa na nitaolewa.
Wanaweza kusema kwamba hutazaa, na wewe ukasema sikiliza nikwambie, Biblia inasema hatutaharibu mimba wala hata kuwepo aliyetasa. Kinywa cha mwenye haki kinatangua na kupanda. Kamuulize Yeremia sura ile ya kwanza, Biblia inasema mimi ni mdogo wala siwezi kusema. Akasema hakuna, utasema kile ambacho nitakuwa nimekiweka kinywani mwako utakisema, na utakwenda kwa mtu ambaye nitakutuma kwake. Anasema sasa unajua nimekuweka toka ukiwa tumboni mama yako nikakufanya kuwa nabii, lakini nimekupa silaha. Kazi yako ni kubomoa, kuharibu, kupanda, kujenga, kuangamiza. Vyote viko kwenye kinywa. Sio kwamba Yeremia ana nyundo, hapana, ni kinywani, kwa sababu akiamini akisema inakuwa. Wewe ni kiumbe cha hatari sana. Lakini kitu cha kutisha na cha aibu, watu walioko, viumbe wanadamu walioko kwenye ufalme wa giza ndio wanajua kuzitumia hizi silaha kuliko wana wa Mungu. Hiyo ndio sasa cha ajabu. Wao wana wa Mungu, wao vinywa vyao wanavitumia kwenye kulia na kulalamika na kulaumiana. Nawaambia, leo unajua hata hawajali, hata waona upendo. Wakupende wa nini? Wewe wakupende wa nini? Wewe ni wa nini kwanza wakupende? Unataka wakupende ili we nini? Hivi kwa nini wakupende? Wewe uliumbwa kupendwa. Uliumbwa kwa kusudi la Mungu, kufanya yaliyo ya Mungu. Watakupenda tu hata kama hawataki. Wewe ukiwa na faida kwenye maisha yao, ukisimama kwenye nafasi yako, hata kama hawakutaka kukupenda, Mungu atalazimisha wakupende, kwa sababu wasiokupenda hawatapata ulicho nacho. Sasa unataka kupende una nini? Napenda walio kazini ili tufanye kazi. Hatukuumbwa tuishi tufe hatujafanya chochote. Tuliumbwa tufanye kitu. Tukiondoka macho yetu yakiangalia chini, anasema yes, kumbe niliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini yote shida inatokana na nini? Kutokujua sisi ni nani, ndani yetu kuna nini. Sikiliza nikwambie. Ngoja nikwambie. Mimi hapa unaweza kaniita ukiwa nyumbani kwako. Sijaja mwezi, miezi mingapi, unaweza kaniita ukasema sikia, nasimama kwa jina la Yesu Kristo. Nataka mchungaji wiki hii lazima afike hapa. Hamna kauka. Nitakuja tu. Wewe unakaa mchungaji haji, lakini wewe haji, unafikiri nasaidia hiyo? Hujajijua, hujajitambua. Simama, sema, sikia. Lazima wazee wa kanisa walipoti hapa kabla ya Jumapili. Sitaki tuonane Jumapili, nataka tuone nao hapa. Kuna 1 2 3, lazima waje hapa kwa jina la Yesu. Mkose amani mpaka mje hapa. Sasa kila ukifanya hivyo jamani, kwa mama nani, kwa mama Mariam tu jamani, nyinyi mnafikiri mimi nimemkumbuka, nimemwaza. Kumbe kumbuka sema waje hapa. Wewe nini bwana wewe? Wewe unabaki hawanipendi, ndio wanazidi hawakupendi kabisa, kwa sababu kwanza hujafanya kile ambacho Mungu amekupa kinywa kifanye. Sema amina tena. Hatujajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujajua. Zaburi 64 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: Mungu uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu, waliounoa ulimi wao kama upanga. Ulimi wa mwanadamu ni upanga. Anasema wameelekeza mishale yao, maneno ya uchungu. Kinywa cha mwanadamu ni mshale. Hapo anasema wapate kumpiga mkamilifu faragani. Kwa ghafla humpiga wala hawaogope. Walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakayeiona? Ngoja niishie pale mstari wa 4. Anasema wale walio waovu, anasema huwa wanashauriana kumpiga mkamilifu, lakini sio kwa upanga. Kwa nini? Kwa maneno. Wewe unafanya nini wanapokupiga?
Shida ya watu wa Mungu, sisi ni watu wa kujihami. Ukipigwa ndio nakumbuka kufanya nini? Nasema, jina la Yesu, naona sasa hapa nimevamiwa. Umefanya nini? Hivi maana yake nini unaposema hivyo? Mchungaji, naona wiki hii kuna mavamizi. Kuna manini? Hivi unaposema hivi maana yake hukujua kama wapo wavamizi. Inamaanisha ulilala, si ndio? Okay. Waliokuvamia wamekuvamia, wamekuja kabisa wakaingia ndani, unawaona kwa mwili? Hauwaoni. Walikuvamiaje? Maana yake walikaa wakaamini kwenye nguvu zao, halafu wakafanya nini? Wakasema. Wala hawajakuvamia waje nyumbani. Walifanya nini? Walisema. Halafu zile nguvu zikakufuata, halafu zikakuvamia, halafu na wewe umekaa una mdomo unaweza kusema, ila wakwako wewe umepiga zipu, kwa hiyo lazima wakuvamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ungejua kama kuna wavamizi, ungewahi kuwavamia wewe kabla hawajakuvamia, maana na wewe unaweza kuvamia. Tabia ni ile ile ya nguvu za giza na ya nguvu za nuru. Tabia ni ile ile ya utendaji kazi, na wewe unaweza kuvamia pia. Kamuulize Elisha. Wale Washami wanakaa kwenye vikao vyao, wanapanga kwenda kuvamia Israeli, kumbe Elisha kawahi kuwavamia. Wanakuja wanasema, mfalme sikiliza, wanatoka kule mlango, weka majeshi kule. Sikiliza nikwambie, wanakuja kwa mfalme, anawaambia sikiliza, Gehazi, wamenifuata, wamepata habari, wanafikiri mimi ni wakuvamia. Sikiliza nikwambie, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Alafu anasimama anasema, Mungu, hao watu wananivamia, sikiliza nikwambie, wapige upofu wasinione. Hapo akawapiga upofu. Wanakuja eti hapa ndo kwa Elisha. Sema hapana, sio penyewe, ngojeni niwaongoze kule ambako Elisha yupo. Alafu anawapeleka kwa mfalme, anawaingiza ikulu. Alafu anasema, Mungu, walitaka kunivamia, wape macho waone sasa, wako katikati ikulu, wako katikati, wavamizi wamezingirwa, wako ikulu katikati. Raka sakarabo sheke. Sikia, mtu wa Mungu aliye na macho ya ufahamu wa rohoni hawezi kuvamiwa, ila anaweza akawavamia. Ati wamenivamia. Wamekuvamia, ulilala. Wewe ni wakuvamia, si wakujia tu kwa sababu wewe unalala. Wakuvamia, kwa nini wakuvamia? Si wamekuja tu. Anasema Eli, Gehazi, tulie. Mpe macho, hebu mpe macho huyu kijana aone. Alivyoona kuona magari ya moto yamezunguka pale. Sema Gehazi, umeona walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao, lakini silaha za kwetu sisi sio kama za kwao. Sisi silaha zetu, hata farasi wenyewe ni moto, silaha zenyewe waliopanda ni moto. Sasa tulia, hiyo haijatosha, si wataka kutuvamia, subiri, subiri. Sema Bwana, wapige upofu hawa. Mnamtaka nani? Elisha? Ah, hapa hayupo. Kumbe anayeongea naye ni nani? Ni Elisha. Sasa subiri niwaongoze niwapeleke kwa Elisha. Kumbe wanampeleka ikulu Chamwino. Wanaenda Chamwino, wanaingia kwenye lile geti, alafu akina Mabeyo nao wako pale. Sikiliza nikwambie, alafu anawaambiaje? Wafungue macho waone. Eh? Huyo ndio mtu wa Mungu. Wewe wanakuvamia. Simama kwa miguu yako. Umenielewa? Unazo silaha. Unazo silaha. Tena zinajitosheleza kufanya mageuzi kwenye maisha yako kiroho na kimwili. Unazo silaha za kutengeneza nafasi, za kupanua hodhi yako, za kupanua mipaka yako. Unazo silaha, una panga, una mishale, una moto. Sikiliza nikwambie, watu wanaofyeka msitu na kutengeneza shamba na kupanua mipaka yao huwa wanafyeka kwa panga, halafu majani, miti ikikauka wanafanya nini? Wanapitisha moto. Vyote unavyo, viko kwenye kinywa chako. Unaweza kubadilisha maisha yako yakawa tofauti na ulivyo leo. Sikiliza nikwambie, kila kitu kiko ndani yako. Naomba simama.
Usiwe mzito, muda umeisha, mimi nimemaliza. Wewe simama tu. Walikuwa nataka niendelee, lakini sikia, muda umeisha, simama. Lakini nataka nikwambie, shika sana nilichokupa leo, kitakusaidia. Hautakuwa hivyo tena, hautaishi hivyo. Kwa hivyo Jumapili ijayo, macho. Una macho? Okay. Lo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kanuni ya Biblia inayosema hivi: uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako kusema hila. Zuia. Usiruhusu midomo yako kusema hila. Mtu wa Mungu, acha hila. Uone uzuri wa Mungu na nguvu aliyeweka kwenye kinywa chako. Acha hila. Hebu muombe Mungu akupe tohara ya moyo. Uwe na moyo mwanana, moyo wenye furaha, moyo ambao Mungu anaweza kauona, kautamani, autumie kuishi na kuwekeza nguvu nyingi ndani yako. Kwenye moyo kuna shida. Hivi figisu figisu vinakuharibu, vinakuondolea makali ya silaha ambazo Mungu alikupa. Singeweza kuhangaika kama ninavyohangaika leo. Singeweza. Ungesema tu neno na ikawa. Ungesema tu na ikawa. Angalia sana moyo wako ulivyo. Na unajua siri ya moyo, anayejua ni mwenye moyo mwenyewe. Unajijua wewe ulivyo. Kabla hujaanza kuona matunda ya kinywa chako, anza kushughulika na moyo wako kwanza, utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi moyo wangu ungekuwa mbovu, nisingekuwa hivi, na Mungu asingeniamini kunipa wewe niwe pamoja na wewe leo. Jesus. Hebu nataka utamke kitu leo, dakika chache tu. Hebu sema kitu leo. Hallelujah. Hebu nyosha mikono yako juu. Na wewe unaye nisikiliza kwa njia ya YouTube, hebu fuatana na sisi tuombe pamoja maombi haya. Mungu anataka kufanya mambo makubwa kupitia kile tunachokisema kwa imani. Lakini kuna namna ya matengenezo ambayo unapaswa kutengeneza moyo wako. So moyo imekuwa kikwazo cha kuzuia mambo makubwa ambayo Mungu aliweka ndani yetu, akatufanya sisi kuwa hazina yake, kuwa store yake. Na Mungu anataka vitokee hivyo ambavyo viko ndani yako, kwa sababu hawezi kunituma niseme na wewe kama hajawaza mawazo mema kwa ajili yako. Sema, Bwana Yesu, fanya tohara ya moyo wangu, geuza moyo wangu, niondolee moyo wa jiwe na kuniwekea moyo wa nyama. Takasa kinywa changu na kila mapotofu yaliyopitia kinywani mwangu, yaliyo kwenye kumbukumbu zako, maneno niliyonena kinyume na mapenzi yako, yaliyofanya kinywa changu kiwe najisi. Takasa kinywa changu, takasa kinywa changu, safisha kinywa changu kwa damu yako Yesu. Umeweka upanga kinywani mwangu, upanga umekuwa butu. Umeweka moto kinywani mwangu na moto umezimika, kwa sababu kinywa changu kimenena maovu, kimenena mabaya, kimenena ubatili. Nitakase Bwana, nirudishe tena kwenye mpango, ili niseme na itokee, ili niseme ili iwe, ili niseme ili yafanyike, kwa damu ya Yesu. Sikia adui yangu, toka kinywani mwangu, toka kwenye moyo wangu, achia kinywa changu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwenye mawazo yangu, kwenye mawazo yangu, Achia moyo wangu kwa damu ya Yesu, na kukataa, hutanajisi tena kinywa changu kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu. Jesus. Jesus. Nyosha mikono yako juu. Ibilisi ameweka jiwe kwenye kinywa chako, alafu akakifanya kuwa butu na akakuaminisha kwamba wewe huwezi kusema ikawa. Na mimi nasema wewe unaweza kusema ikawa, kwa sababu asemaye ndani yako ndiye aliyesema ndani ya Stefano. Anayesema ndani yako ndiye aliyesema ndani ya Yesu Kristo. Anayesema ndani yako ndiye aliyenena ndani ya Isaya na Elia na Elisha. Nyosha mikono yako juu. Jesus. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Umetupa mikono, ukatupa kinywa, ili ziwe silaha ambazo tutazitumia katika vita yetu na maadui zetu na kutupatia ushindi mkubwa. Tazama, takasa vinywa vya watumishi wako, takasa midomo yao. Mashetani, majini, pepo na mizimu wayaone makali na moto unaotoka kwenye kinywa cha huyu mtu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu tamka sasa, tamka sasa kwa kinywa chako, tamka sasa unachosikia moyoni mwako kukisema, na kitakuwa. Na Mungu anakwenda kubadilisha mazingira, anaweza kubadilisha hiyo hali unayokutana naye. Ulifikiri haiwezekani, inawezekana. Tamka kwa imani, kuna kitu kinatokea. Nguvu za giza wanakwenda kukuachia. Hebu waambie achia eneo fulani, uone kitu kinachotokea leo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Sema kwa imani, sikia kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinatokea. Kama mwezi na jua vilitii vikasimama, ikabadilisha siku kwa neno la kinywa cha mtu mmoja. Unaweza kubadilisha siku yako, unaweza kubadilisha nyakati zako, unaweza kubadilisha mazingira yako, unaweza kubadilisha hali yako ya maisha ya kawaida kiroho na kimwili. Amen. Imekuwa. Mungu akubariki sana. Napenda nikuachie neno hili. Linda moyo wako, halafu jifunze kutamka kwa imani. Hata kama mazingira yanatisha, hata kama unayopambana nayo ni kama mlima. Sikia, Biblia inasema utauambia mlima huu ng'oka. Utauambia, wala hutachukua shoka na jembe kuutindua. Utauambia. Kwenye kusema kuna nguvu. Mungu awabariki sana. Takatifu Mfalme, uliyenipa nyakati hizi na muda huu kusema na mtu huyu, bariki na kumtunza, neema yako iwe juu yake, muinue na kile atakachokinena kwa kinywa chake kikathibitike, kwa sababu amelipokea neno lako kwa imani. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Mungu akubariki sana.